Zambia MVP. Joshua Mutale alikuwa na ya kuzungumza kuhusiana na huo usajili ambao Yanga wameufanya kutokea pale Zambia. Ninukuu kwa uchache sana. Anasema nimezungumza Hans Rafael ndiye ambaye alizungumza na Joshua Mutale. Sasa akinukuu kile ambacho alikisema, anasema nimezungumza na Joshua Mutale na ameniambia Budo SGR.
Budo huyo. Budo.
Nimezungumza na Joshua Mutale na ameniambia huyu Albert Kangwanda ni mchezaji mzuri kuliko Anicet Oura, Elie Mpanzu, hata Aziz Ki. Kubwa Mutale ameniambia watu wamwache acheze mpira, maana mpira wa Tanzania ni mgumu. Mwisho wa kunukuu. Yani Kangwanda ni zaidi ya Oura, Elie Mpanzu, lakini kubwa zaidi hata Aziz Ki haufikii moto wa Albert Kangwanda kutokea pale Zambia. Mkenge, unakubaliana na hiki ambacho amekifanya licha ya kwamba bado hatujamshuhudia Albert kwenye ligi ya Tanzania?
Of course mimi naheshimu maoni yake. Naheshimu maoni yake Bwana Mutale, lakini hawa wataje wote wamesha prove hapa. Unajua leo hii watu wakisema fulani na fulani fulani ni bora, sio kama wanaosema yule bora kama wanampenda sana. Ni kwa sababu wameshaona nini ambacho amewahi kufanya hapo. Wako wachezaji ambao tuliambiwa kama hivi, lakini hata walivyokuja hapa hakikuwa kile ambacho tuliaminishwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi nafikiri uzuri mchezaji kishasajiliwa, Albert Kangwanda amesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga na insha Allah tutaanza kumuona pale tarehe 9 kwenye mechi ya wiki ya Mwananchi. Tutamuona pia tarehe 12 kama akipata nafasi, kwa sababu nakumbuka msimu jana kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi ambayo ya Simba na Yanga, Yanga hawakuanza na mchezaji yoyote ambaye walimsajili katika usajili mpya aliofanya. Walianza na timu yao ile ile kwa sababu walikuwa na watu wengi. Baadhi yao wakaja kuingia kipindi cha pili. Kama unakumbuka katika eneo la namba 6 alianza bwa mdogo Aziz Andabwile Mwambalaswa. Baadaye jioni jioni kati Yanga wanaongoza na wakaja kuingia Musa Balakonte. Kwa hiyo unaweza ukaona katika maeneo mengine mengi kiwanjani walianza wachezaji ambao tayari walikuwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri tuache tusubiri. Tusubiri. Jana nimetoka kuzungumza issue ya nani? Issue ya Diarra alivyokuja. Diarra ni kipa mahiri kumzidi nani? Aishi.
Aishi.
Amedaka mechi 2 tu. Hatuwezi kumpima golikipa kwa mechi 2 au mechi 3. Lakini kama kipa adaka mechi 10, tutarudi tena katika meza zetu na kusema jamani, hapana, huyu ni bora, kwa sababu hata wachezaji wengi mimi nasema, na siku hizi ndo nimekuwa Juma sioni kama utanikumbusha, viungo wengi wanaosajiliwa nchi hii, huu ni zaidi ya Chama, kama tunakumbuka. Hata Pacome alikuja mwenyewe zaidi ya Chama, Azizi mwenyewe alikuja zaidi ya Chama, Fei pia kuna wakati zaidi ya Chama, lakini inaenda inaenda inaenda, tunasema bwana sawa, wewe unapiga piga, lakini Chama one of the best.
Standard yake iko hapo.
Yuko hapa amebaki.
Kwa mimi nafikiri naheshimu mawazo ya Budo kwa sababu advantage alionayo Budo tofauti na sisi. Budo wanamfahamu Albert Kangwanda kwa sababu amecheza ligi ya kwao, lakini pia ni Mzambia mwenzake. Yaani ni kama wewe leo na bwana mzungumzie Mkenge. Unasema bwana kuna hiki na hiki na hiki na kuna
Na hii pia inanikumbusha wakati ambao Max Nzengeli anasajiliwa na klabu ya Yanga.
Yes.
Mayele pia alizungumza akasema Max ni hatari.
Yes. Ya, lakini akaja kwa prove watu. Kwa mimi nafikiri tuweke akiba ya maneno, lakini nimeuelewa mstari wa mwisho wa Mutale, anasema mpira Tanzania mgumu. Mpira wetu mgumu kweli.
Juma, hii inaweza ikampa pressure Albert Kangwanda kuona kwamba analinganishwa na majina ambayo tayari ameshafanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania.
Majina ambayo yametajwa kuna Elie Mpanzu, kuna Anicet Oura pamoja na
Aziz.
Aziz Ki, si ndio? Labda pengine bado kwa Elie Mpanzu unajua amecheza season moja tu pekee, si ndio? Huu ni msimu wake wa pili, kitu kama hicho Mkenge.
Watatu.
Huu ni msimu aliingia dirisha dogo la usajili. Kwa ina maana ana mwaka mmoja kama na nusu.
Msimu juzi.
Na miezi 6.
Yes, kwenye upande wa ligi yetu. Tunahitaji kumuona zaidi akiendelea kuweza kuprove. Anicet Oura
Bado hajaprove msimu mzima.
Ukirudi kwenye point ya Mkenge, kwa nini anatajwa sana Chama?
Chama amesustain kwa kipindi cha muda mrefu, si ndio? Pacome amecheza, ameperform kwa misimu miwili tu pekee. Misimu miwili ni ngumu sana kumcompare na yale ambayo Chama amefanyaje, ameweza kuyafanya.
Ameyafanya.
Japo haiondoi.
Aziz Ki of course haiondoi, lakini lazima tuheshimu class ya mtu kwa zaidi ya misimu 6 mpaka 8 ambao ameweza kuisimika hiyo standard. Ukiangalia kwa upande wa Stephane Aziz Ki, of course amecheza kwenye ligi yetu ya Tanzania kwa misimu mitatu. Msimu wa kwanza tuseme kama vile alikuwa anajitafuta. Msimu wa pili akaja akashine, akafunga magoli 21 na akawa top scorer pia wa ligi. Msimu uliofuata alicheza kama alicheza nusu na robo, baadaye ndo akaja akafanyaje?
Ndo hatari kabisa. Kaondoka.
Akaondoka. Hakufika hata magoli 15. Aliishia nadhani kwenye magoli kama 10 au 11 tu pekee. Kwa hiyo ulikuwa unamuona huyo Azizi, na pengine kama angemaliza season asingeafikia yale magoli ambayo alikuwa ameyafunga msimu wa nyuma yake. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Hawa wachezaji kuna namna ambavyo mara nyingi wamekuwa wanakuja na hizo record, wamekuja na hizo title, lakini kitu kimoja kwamba muda mara nyingi ndio anakuwa ni hakimu wa haki, kwa maana kwamba lazima apewe hiyo nafasi tuone kile ambacho alichokuja nacho, kwa sababu position pekee ambayo amekuja amesajiliwa Albert Kangwanda ni position ambayo watu wamemuona Pacome akihudumu katika hilo eneo. Ukitaja mechi nyingi za CAF Champions League ilikuwa inakujia taswira, unaiona picha ya nani? Ya Pacome. Kuna muda yani kama vile aligawana ufalme. Aziz Ki alikuwa anashine vizuri kwenye michuano ya ligi ya ndani, Pacome alikuwa anashine vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Eka.
Kwa hiyo ulikuwa unaiona hiyo taswira. Kwa hiyo nitahitaji zaidi kuweza kumuona, kwa sababu Pacome baada ya kutudhihirisha kwa msimu wake wa kwanza kwamba yeye ni master kwenye mashindano ya CAF Champions League, msimu uliofuata pia wakati watu wanajiuliza kwamba tumuone Pacome na taswira gani, kwa sababu kwenye ligi of course alikuwa anafunga, lakini ilikuwa sio vile. Msimu uliofuata akafunga magoli mengi zaidi kwenye upande wa ligi, lakini kwenye upande wa CAF Champions League hakuwa na hiyo ratio ya ufungaji wa magoli mengi. Kwa hiyo mimi nitahitaji zaidi kuweza kumpa muda na kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza akaja kuwa bora ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini kwa kichwa ambacho ametoka nacho kwenye ligi ya Zambia na ukija ukikiweka kwenye ligi yetu ya Tanzania, kwa maana kwamba ameondoka na vitu vitatu. Ameondoka na taji crown ya kuwa MVP wa ligi ya Zambia, si ndio? Ana magoli 17 kwa season na ana assist 9 per season. Huyo anakuonyesha ni aina ya wachezaji ambao ana uwezo mzuri wa kufunga, lakini pia ana uwezo mzuri wa kutengeneza hizo nafasi.
Magoli.
Advantage pekee ambayo Yanga wako nayo, huyu jamaa ni orthodox kwa maana anatumia mguu wa kushoto, si ndio? Advantage pekee ambayo Yanga wako nayo ambayo msimu uliopita sikuwa naiona kwa wachezaji kama kina Dube, kina Pacome, kina Okello. Of course kuanzia kusajiliwa kwa mchezaji kama Allan Okello kwenye hizi free kick amefunga free kick moja tu pekee. Zingine zote zilikuwa zinaenda nje au zinaishia kwenye ukuta wa defense ya timu pinzani. Lakini huyu nimemuona pia ni specialist wa hiyo mipira. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Yanga wameenda kwenda kukiongeza. Inawezekana ujio wa wachezaji wengi kwenye eneo la ushambuliaji kwa upande wa Young Africans inawezekana ikawa ni faida, kwa sababu unajua Yanga ukiangalia kwa sasa hivi wanasema ni kama vile bouncers, ndio juu, yani imeonekana imeenea zaidi. Kwa hiyo inawezekana wanapokutana na timu pinzani, cha kwanza ikawa ni kucheza defense, kwa maana ya kwamba tunakisha tunawazuia Yanga, tunashambulia kwa kufanyaje? Kwa kushtukiza. Kwa hiyo kuna muda inawezekana msipate hiyo chance ya kuingia mara kwa mara kwenye box la timu pinzani, mkatumia haya madhaifu ya timu pinzani kwa maana ya kupata mipira iliyokufa. Mkipata mipira iliyokufa na hao watu wa kuitumia hiyo mipira, ina maana kuna Albert Kangwanda, pengine inawezekana ikampush zaidi Allan Okello kuanza kuifanyia kazi mazoezini mipira hii. Na uzuri wamemwajiri pia specialist wa
Mipira.
Mipira ile kufa.
hii mipira ambayo imekufa.
Dikisho dikakoi.
Yes, kitu ambacho naamini inawezekana sasa tukaiona Yanga ikahama kwenye utengenezaji wa nafasi nyingi zaidi, wakawa wanategemea hiyo mipira, kitu ambacho imewapa faida Arsenal. Tumeona wamechukua ubingwa kwa sababu ya hiyo technical ya set pieces nyingi.
Mipira. Mipira ya kona.
Yes.
Wakati tunamzungumzia hapo Albert Kangwanda, Juma pamoja na Mkeyenge,